Mkuu wa Mkoa wa Kusini Pemba Bwana Rashid Hadid Rashid amepiga marufuku uvaaji wa nikabu kwa abiria wa kike pindi anapoingia kwenye daladala au bajaji, na atakayekaidi agizo hilo basi sheria itachukuliwa dhidi yake. Amebainisha hayo alipokuwa akizungumza na waendesha bajaji katika kikao cha kujadili mwenendo wa kazi zao na kusema kuwa wapo baadhi ya abiria wanaolitumia vazi hilo katika misingi isiyokubalika kiserikali.
Ni marufuku kuingia kwenye gari ya abiria au kwenye bajaji ikiwa umevaa hijab. Kwa maana hiyo, wanaokuwa wanavaa hijab ni hatari kwetu, sawa? Kwa maana hiyo, lazima uingie kwenye gari na heshima, sababu kuna wengine si watu wema, kuna wengine si watu wema, wanafanya mambo ya maajabu ajabu. Kwa maana hiyo, sehemu ambazo ni jamii, sehemu ambazo ni usafiri kama bajaji, wanatakiwa waondoshe hijab, waingie kwenye gari kwa salama na salimini.
Wakati ukija pale kule kwenye bajaji, usipite kwanza kule minazini au sehemu nyingine. Ukifanya kazi yako hiyo, fanya kazi ambayo nenda uwe safi na nini, chai basi ufanye kazi yako iende vizuri zaidi. Manake nidhamu ya hali ya juu na ihitaji kwenu. Wateja wetu ambao ni wananchi wetu waridhike. Ni sana muwe makini na hilo. Nyinyi muwe waaminifu, ujiaminishe ili mambo iende vizuri zaidi. Lengo sitaki mfikwe ni matatizo, ni kufuata alama za barabarani. Natakiwa nyinyi bodaboda muzifuate, japo kwamba unakimbilia abiria, kwa sababu ukipita pale hukuzifuata zile, ukipigwa mzinga ni mtihani. Abiria mumwangalie ni abiria yuko salama. Pemba yetu, mkoa wetu, wageni wamekuwa ni wengi wa maajabu ajabu, na wanakuja, wakija tu wanasema nipeleke pahala fulani, kumbe kuna chombo bandarini. Kwa hiyo ukifika njiani na kukata, kuna chombo bandarini kipo pale, anatia bajaji hilo, anaichukua au bodaboda, anakwenda zake. Hivi karibuni tulikuwa na operation sisi njema tu, operation njema tu ile, tuliona uhalifu unakuwa mwingi. Ilifanya operation ile, alifanya mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa nia njema, hatima yake hamkuridhika baadhi yenu. Kwa sababu kwa nini? Pengine pesa au uhalifu ni mkubwa na nini. Mimi sikufurahia, ni baadhi yenu mlikwenda kwenye vyombo vya habari ili kuambia kwamba mkoa au wilaya sasa hivi wanatudhalilisha, tuna kazi tunafanya, hatima yake wanatuzuia usiku tusifanye kazi. Lakini usiku si wenu peke yenu, ni hatari wana bodaboda. Hatima yake yule mtu ambaye alikwenda kushtaki usiku ule ule, siku ya pili yake ndiye alifika matatizo huko. Wengine wanachukua mizigo mle mle, wale wanaokuja mnawapakia wana mizigo pengine hatari. Kwa hivyo mwe makini mkipakia watu kama wale, mizigo ile pengine haiko salama. Usije ukafanya tamaa ukaambiwa mzigo huu nichukulie unipeleke pale fulani, utakuharibia.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Chake Chake Mgeni Khatib Yahya amesema kuwa serikali hairidhishwi na vitendo viovu vinavyoendelea, huku dereva bajaji na bodaboda wakihusishwa.
Pendezi katika wilaya yetu, kwenye mkoa wetu, kuripotiwa matukio yaliyokuwa hayana maana kila siku. Dini ndiyo tumo katika kutafuta riziki, lakini unapopigiwa simu wewe jiulize, nani ananipigia simu? Katika zile operesheni za usiku, msione kama ni kero zile, tunakutengenezeni nyie njia. Ulikuwa usiku wa saa 6 tukamkuta dereva wa bodaboda 4, yeye ni watano. Bodaboda aina gani hiyo?
Bodaboda aina gani mheshimiwa? Ni bodaboda ni gari hiyo? Sie wenyewe tulijiuliza hapa ikitokezea ajali itakuwaje? Bahati mbaya sasa, baada ya kutuona tu wale wadau wote wakamkimbia, akabakishwa peke yake na bodaboda yake. Kwa hiyo tuoneni changamoto hizi. Baada ya kumhoji akasema, mimi mheshimiwa nilikuwa nimelala lakini wakaniamsha niwapeleke Mesi. Kwa hiyo tuangalieni nani anakuamsha. Hii yote ni usalama wetu, tujitahidini. Ndiyo tumo katika kutafuta riziki, lakini unapopigiwa simu wewe jiulize, nani ananipigia simu?
Marufuku ya vazi hilo imekuja kutokana na matukio ya kihalifu yanayofanywa na baadhi ya abiria kwa kutumia usafiri wa bodaboda ama bajaji wakatumia vazi hilo.